Bwana, mambo vipi mwanamichezo wa Rick Media? Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko Juma Koba KB. Anafanya picha yako inang'aa vizuri kabisa. Bwana, tuko kwenye wiki ya dabi, wiki ya dabi ya Kariakoo. Tunaelekea Jumamosi, siku ambayo tunaenda kushuhudia mtanange wa Kariakoo kati ya Simba dhidi ya Young Africans. Lakini wakati huu katika pita pita zangu mitaani nimekutana na mashabiki wa Young Africans. Yuko Makame, yuko hapa, lakini pia Frank Yanga wako hapa, wako site wanasubiri juice. Mimi nataka tuzungumze nao kesho kutwa. Nani atakunywa kama juice? Wala Frank naona na kimuemue kweli kweli anataka juice.
Weka juisi bwana, weka juisi.
Aweke juice eh?
Weka juisi brother.
Makame yuko mbali alafu anaoga eh?
Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu, leo tumefika mapema sana ndani ya klabu yetu pendwa. Leo ukikutana na shabiki wa Simba ukimwambia timpeleke klabuni kwako atakupeleka klabu ya pombe. Kwa hiyo sisi tumefika klabuni, tumejoin hapa, tunaanza juisi. Kuna hao ni majirani zetu ambao wanauza juisi. Oya, leta juisi mwanangu, juisi shilingi ngapi? Oya. Wewe, juisi shilingi ngapi? Haya sawa, leta juisi hapa, weka juisi hapa. Yeah.
Bwana Frank hatujasalimiana unajua.
Habari yako bwana?
Mambo vipi?
Ase Mungu ni mkubwa sana.
Kwema?
Ase safi kabisa.
Bana, tunaelekea Jumamosi. Simba wanasema kesho kutwa ni siku ya kwenda kuweka heshima. Heshima ambayo mmeichukua kwa mechi tatu mfululizo.
Mdomo kazi yake ni kuzungumza, lakini utendaji unaweza kukuta ni sifuri. Lakini niwahakikishie tu mashabiki wa Young Africans, mechi ya Jumamosi sio mechi nyepesi kama watu wanavyotarajia. Hii ni mechi ya dabi ambayo amejiandaa vizuri na anaenda kushinda huu mchezo. Mimi na uhakika kwa sababu na silaha zangu muhimu, mimi na kikosi kikubwa sana ndani ya Tanzania hii. Lakini tukienda kwenye kikosi tunaenda kwenye dabi, si ndio hivyo? Uhalisia wa hichi kikosi wa mechi ya tarehe 19 kuna maajabu yatajitokeza. Maajabu yake ni nini? Wewe unaniwekea tena huyu mwanangu, weka humu. Weka humu na ndugu yangu, wewe ukoje?
Au atakuwa Simba huyu. Maana elewi.
Wengi makolo bwana.
Au jamaa mza juisi atakuwa Simba huyu.
Ngoja kidogo. Ya. Eh bwana. Kwa hiyo kuelekea mechi ya kesho kutwa
Yaani unaizungumzia Yanga huku unashushia juisi.
nashushia juisi ya njano. Juisi ya njano.
Bwana wewe. Hivi Simba unaweza kuizungumzia huku unashushia juisi?
Juisi ya Simba ni
Yaani uizungumzia Simba huku unashushia juisi.
itakuwa juisi ya nyanya. Juisi ya nyanya ipo?
Bwana.
Juisi ya nyanya ipo?
Juisi tamu kama hii.
Juisi tamu ya miwa. Eh bana, kuelekea mchezo wa kesho kutwa wa tarehe 19, niwahakikishie watazamaji, watangazaji, nyinyi watu wa habari, mechi hii tunakwenda kuimaliza mapema. Kwa sababu gani? Nia tunayo, uwezo tunao, timu tunao, viongozi tunao na mashabiki bora tunao. Maana yake ni nini? Hawa Simba wamebakiza kitu kimoja tu. Wanasema labda Mungu ataamka upande wetu. Sikiza vizuri sasa. Labda Mungu ataamka upande wetu siku hiyo. Hakuna. Kila mtu anaamka anamuomba Mwenyezi Mungu amsaidie. Lakini tukienda kwenye profile sasa kikosi. Kikosi cha Simba na kikosi cha Yanga ni mbingu na ardhi. Mimi nakwambia kweli.
Frank
Nasema hivi, kikosi hivi ushasikia mashabiki wa Simba akizungumzia wachezaji wao wawili tu? Si wawili tu. Sisi tunataja kuanzia goalkeeper mpaka mwisho. Wao watakutajia tu Debora. Debora yuko Yanga Princess kule kwa upande wetu. Maana yake kwamba Debora tukiwapa mchezaji wetu tu wa Yanga Princess anaweza kuziba nafasi ya Debora pale Simba na akacheza vizuri. Lakini sisi hatutaji hivyo. Sisi tunataja kuanzia goalkeeper namba 2, namba 3 mpaka wachezaji wale wa akiba ambao hawatapata nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza wakakupa matokeo vile vile. Lakini yote kwa yote, hizi kwa sababu si dabi bwana. Tutacheza. Tutakachoshukuru wa Tanzania ni kwamba tuwaite Simba waje, kwa sababu unaweza kuzungumza lakini Simba wasije. Hii mechi mwenyeji ni Simba, anaweza asije. Sababu yake ni nini? Anaogopa ujue kufungwa mara ya kwanza. Mara ya kwanza tulimpiga 5 akasingizia Aishi Manula. Mara ya pili tukampiga chuma 2 wakasingizia oh, mmenivizia nikiwa nimelewa. Mara ya tatu akapigwa kidude. Huo ni tunaweza kwa sisi tunazungumza huo ni nini?
akasema amejitahidi.
Yaani huo kisheria huo ni uteja. Yaani huo ni uteja. Sasa tunamwambia mechi ya kesho kutwa tarehe 19 kitakachokusaidia aidha upate sare na nguo zako huo umetuachia. Utembee uchi kabisa. Ukipata sare na nguo umetuachia, utembee uchi kabisa.
Nje na hapo ni kipigo.
Ni kipigo tu, yani mimi ninavyocheza na mai wangu, usinipangie.
Leo Ahmed amesema kwamba nendeni uwanjani mkabembelezane na Frank Yanga ukiwa unalia kwa Yanga aje akubembeleze.
Tena huyo ngoja. Tena huyo clip, tena huyo. Tena huyu, tena huyu, tena huyu Ahmed, kesi yangu mimi nataka ifike polisi kwa sababu gani? Kwa nini kwenye clip zake ananitaja? Kwa nini asitaje mashabiki wa Simba? Sawa. Mimi nakwambia Ahmed, clip yako ya kuzungumza kwamba tutalia Jumamosi, haya machozi tunageuza yanakuja kwako wewe. Maana yake ni nini?
Simba anakwenda kufa goli 4-1. Mimi nakwambia kweli.
Ah, Frank. 4-1.
Nakwambia tumeshtakia mizimu, tumeshtakia mababu, tumeshtakia wachezaji wetu, tumeshtakia viongozi wetu.
Eh? Eh.
Sawa? Na hata nyie waandishi wa habari tumewashtakia kwa sababu gani? Haiwezekani klabu ndogo kama ile, klabu mbovu kama ile itutambie sisi. Hamna no. Tarehe 19 maajabu yanaenda kutokea uwanja wa Taifa pale.
Mnaenda kumnyonyoa mnyama.
4-1 hiyo.
Na mnyama anasema mechi hii iwe isiwe, iwe jua iwe mvua, lazima muadabishe Young Africans.
Kwa kikosi gani?
Deborah,
Debora nakwambia anacheza
Jean Charles Ahoua,
huyo mtoto mdogo kwa mechi.
Steven Mukwala.
Hao wachezaji wao unaowataja wewe kwa Yanga hii wanacheza fullback wa kulia wote.
Ah bwana, Joshua Mutale anacheza fullback.
Mimi nakwambia kweli. Huyo ni Kaseke aliyechangamka brother.
Ah bwana, Joshua ni nini?
Yaani wewe nini ndugu yangu? Kaseke aliyechangamka. Wewe hujaona mikimbio, kila staili.
Eh eh
Yaani Simba anapoteza hela zao kwenda kumsajili mchezaji wa kigeni, wamemwacha Kaseke hapa.
eh
Staili ndio zile zile, mazingira ndio yale yale.
eh eh
Yaani kasoro tu ni huyu katokea nani Zambia, huyu mmoja yuko Tanzania hapa. So angemchukua tu Kaseke hapa.
ah
Wanaenda kumsajili mtu mwenye haiba ile ile, mazingira yale yale, uchezaji ule ule. Sio kwamba Kaseke hajui, hapana.
eh.
Unaondokaje hapa unamwacha Kaseke hapo unaenda kumsajili mtu kule?
Bwana, kwa hiyo Frank unaniambia kesho kutwa lazima, lakini mnyama hivi unajua amewaka eh?
Wewe ukitaka kuamini tusicheze tarehe 19. Simba watuamshe tu kesho. Kesho tu tucheze mechi. Alafu tarehe 19 tucheze tena mechi nyingine.
Yaani kipigo kwanza cha kabla ya mechi.
Yaani tunacheza Ijumaa kesho na tarehe 19 Jumamosi, mechi zote mbili ni mimi nampiga. Kwa mazingira aina yoyote mimi nampiga yule bwana.
Wanasema wachezaji wenu wazee lakini.
Ule mwembe wa uwani brother. Yaani mwembe wa uwani, yaani mwembe wa uwani.
Ah bwana, mnyama huyu au mwembe wa wani wa Yanga.
Nasema hivi, wewe mara ya mwisho Simba kuifunga Yanga mara tatu mfululizo mwaka gani? Wewe ulikuwa hujazaliwa.
Mara tatu mfululizo. Mara kufungwa Yanga anafungwa.
Mara tatu mfululizo. Wewe ulikuwa hujazaliwa.
Sijawahi kushuhudia hivi karibuni.
Ehe. Hiyo ndio point sasa kwamba profile ya Young Africans sasa hivi sio ya kupambana na Simba sasa hivi. Sasa hivi tunataka vilabu vikubwa vikubwa. Yaani ukisikia klabu kubwa, klabu kubwa yeyote barani Ulaya, hiyo ndo falsafa za Young Africans.
Ah bwana.
Sio Simba.
Hata Barcelona aje.
Wewe ukitaka kuamini mechi ya Jumamosi, nenda ka Google mechi mbili tu za msimu huu. Ka Google mechi ya Simba ya Yanga na Azam au ka Google mechi ya Yanga na Kaizer wa Afrika Kusini pale. Utakuja haya hata wale wa Ujerumani.
Au wale wa Ujerumani. Eh?
Sisi shida yetu tucheze na Bayern, yani tutaki kabisa hii ligi ya Tanzania basi tu.
Ah bwana.
Yaani Bayern tu.
Eh?
Yaani shida yetu Bayern na Simba, kuna klabu iko Tanzania tunaisikia. Hiji hapa tucheze mechi ya kirafiki.
Watani zenu wanasema mna wachezaji wazee.
Wakitaka kujua hivyo Jumamosi tuwaombe waje. Wakija
Leo Mzee Saidi alipewa nafasi ya kupanga kikosi cha combine cha Yanga na Simba. Aliingiza wachezaji watatu tu kutoka kwenye kikosi chake.
Mzee Saidi ndo nani?
Ah, Mzee Saidi.
Ndo nani?
Ah bwana.
Ndo nani mimi?
Nikuoneshe Mzee Saidi.
Mzee Saidi ndo nani?
Eh?
Mimi simjui.
Ah bwana.
Yaani Mzee Saidi yupi sasa?
Shabiki wa Simba.
Wazee wa Simba wote wanamuogopa tu Mzee Mpili. Wakisikia tu Mzee Mpili wote wanakaa chini wote.
Ah, Simba mnatamba.
Hii ni dabi brother.
Eh?
Sio Simba, Yanga wanatamba.
Yanga mnatamba.
Hey, hii ni Yanga bana, hii ni Yanga, Yanga ile.
Eh? Na Simba wanatamba.
Hao kawaida yao. Simba kafunga goli 5 na Yanga bado wanaendelea kutamba mtaani.
Wanakuwa tusubiri.
Wewe subiri tu, nikuhakikishie kwamba nenda kaongea na Makame, anamalizia juisi yake,
Bwana, mimi nataka nizungumze na Makame, nimsikie anasemaje.